Bana, kiki za uwezo wetu, we gonna interview na Steve Mweusi, moja kati ya comedian ambaye ana headline kwenye platform tofauti tofauti. Mambo vipi?
Safi, nashukuru Mungu niko salama kabisa. Kama unavyoona tumemalizana mikiki mikiki.
Yes.
Ndo maisha yetu, ndo maisha yetu haya ya kuwaza ujinga ujinga hivi tunaishi hivyo hivyo ya.
Number one trending comedian ambaye unafanya vizuri kwa sasa hivi ni wewe Steve Mweusi, na hiyo ni kwa sababu ya ngoma yako kubwa ambayo iko kwenye platform tofauti tofauti. Kwanza nataka nifahamu idea ilikuwaje? Ulikuwa umefeel nini mpaka kuamua kuandika ile ngoma?
Idea kama zile za kwenda mara nyingi zinakuja usiku. Ya, siku nilikuwa sina usingizi, nikasema hivi siniamke niende kwa producer. Nikaenda pale pale niambia baba mimi nataka kulala, nikamwambia sasa mimi na kitu. Nikamshawishi kwa hela pale, kakaa tumetengeneza kitu kuposti. Kama unavyoona wameshambulia wazungu na kama unavyojua kuna imeiti.
Wazungu.
Wazungu wamekubali, wananitumia vimessage tu DM, mimi nagusa na translate Kiingereza sijui. Nisiwe muongo.
Noma sana, labda pengine mtu ambaye hajasikia ngoma yako Steve, mtu ambaye anasikia tu bana Steve ana ngoma fulani hivi kali ipo kwenye platform tofauti tofauti, labda unaweza kutupa labda kionjo kidogo kupitia kwenye mic ya Taarifa.com, labda mtu ambaye hajasikia ngoma aweze kusikia ngoma.
Ningekupa kaka, lakini hapa sauti unajua nimeongea sana huko ndani miaka kama unavyoisikia hii sio sauti yangu.
Sauti yako.
Ya ningekupa mwisho, nikikupa mwisho nitatoa mbaya watu waseme kumbe sio yake bwana. Kwa wakati mwingine tarehe 27 mimi nitakuja hapa tutapiga kama kawaida, usijali sawa. Ya tutazungumzia na nitafanya. Ni kitu kidogo tu, ngosi nimeimba mimi na imeenda. Asante Mungu ya.
Noma sana Steve, ni kwa mara ya kwanza kwenye comedy ya hii comedy yetu ya Dodoma ya Comedy Series, ni mara ya kwanza. Niambie kitu gani cha kitofauti ambacho umekutana nacho hapa ambacho hakipo kwenye stage tofauti kubwa ambazo umepanda wewe kama comedian mkubwa?
Hapa Comedy Series.
Yeah.
Ya, ni vingi, ni vingi, vijana wabunifu. Ya, nampongeza sana TX Dula. Ya, anapambana, anapambana, unaona alivyoanza na alivyo sasa hivi ni tofauti. Audience wanaitika, watu wa Dodoma nimewapenda sana. Yani unaitikia, sio nilivyopanda jukwani, shangwe, nikajisikia pale moyoni, yani moyo wenyewe unatanuka kwamba yes, Big Simba. Ila namshukuru Mungu ya. Sehemu ni nzuri, fresh tu na nimenogewa, nitakuja na mwezi ujao. Sasa naenda kutengeneza kitu, lakini mimi huwa nawaza nitengeneze, nikitengeneza kitu, mimi bwana mtu wa freestyle, nikitengeneza kitu sikifanyi, ninafanya tu kama vile yani kwamba nipige pale nikuja kumuita tu, lakini next show nitakuja kufanya official kabisa hapo yani. Yeah.
Ni comedian gani wa kwanza ambaye Steve Mweusi alikuwa wa kwanza kumfollow Instagram hapa Bongo?
Mimi nimewafollow wengi.
Wa kwanza, nataka wa kwanza.
Wa kwanza sikumbuki. Wale wote wanaofanya vizuri, unajua tunafolloweana, tunanifolloweana kwa sababu na kufollow na kuunfollow kwa sababu sometimes unajua sisi tabia zetu hujui tu. Ukiingia huku kwenye game ndio utajua kuna unini, lakini mimi huwa siweki kitu moyoni. Sasa hivi na follow follow tu na kwa hiyo sikumbuki. Unaangalia kazi unafanya, unajua creativity. Sometimes unaweza kuangalia kitu cha mtu ukapata idea nyingine ya tofauti. Ndivyo inavyokuwa. Hata wanamuziki tunaona Diamond anaweza kufanya kitu ambacho kakiona nje. Ya hivyo kaka, hivyo.
Steve Mweusi ni moja kati ya comedian ambaye makomedian wadogo wanalalamika kwamba Steve wajibu DM, kashakuwa kwenye headline, kashakuwa ni comedian mkubwa, DM sasa hivi unazipotezea sana mzee. Kuna ukweli kuhusiana na hilo?
Waongo. Waongo sana. Hakuna mtu kusaidia comedian wadogo wadogo kama mimi. Chunguza, nenda Instagram, jaribu kuandika hawa wote chipukizi. Unajua kuna wakongwe, sawa? Kuna wakongwe, alafu kuna watu wa kati, alafu kuna chipukizi hao. Sasa sisi tupo sehemu ya kati. Nikikwambia wakongwe, wakongwe maana yake kina Joti, kina Bambo wale, kina nani. Sasa kuna kizazi kilikuja, kilipata shoti, kilivurugwa, ndo sisi na kina mkali wenu wale.
Yeah.
Sasa hivi hiki kingine kilichokuja hichi cha moto moto chenye masikio aliyosimama, vijana wana kiburi wale. Wana viburi sana wale watoto wale. Unaweza kumsalimia tu unamwambia fresh tu kama hakuoni vile. Alafu baadaye blazo unaweza kunisaidia nauli.